Kwanza cha kwanza kabisa sina tatizo lolote na ALIKIBA. Hao wengine ambao unaona niko nao sana karibu, yani ni kwamba nawasiliana nao sana na ni wateja wangu sana. Kwa mfano anaweza akaja hapa GIGGY MONEY kanunua nguo, afu na birthday yake mimi nisiende. Kwa hizo mambo za usiku inatokeaga tu, lazima tuna enjoy. Unajua ikifika muda fulani tutaacha. GIGGY MONEY alizaliwa siku nzuri ya Jumatano ya jana, so tukaenjoy, tumeenjoy kwa sababu GIGGY MONEY ni rafiki yangu sana wa karibu na ni ndugu yangu pia, ni kabila moja wote Wanyakyusa. Kwa hiyo ndio maana ilivyokuwa imefika birthday yake akanishtua mapema, bro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lazima uhudhurie. Nikamwambia ni hiyo sio kukosa, lazima niwepo na mimi ndo nitakuwa kama main character.
Watu wanajiuliza maswali, kwa nini ilitumika gari yako? Kuna magari mengi sana Sharo. Unahisi mpira wako ndio ulikuwa bora zaidi kukaa kwenye ile nyimbo?
Nadhani sijui ukizungumzia katika magari ambayo wanao vijana hapa Bongo, lile hakuna.
Kwenye mchango wa Sharo kuna kitu ndani yake. Lazima brace itoke kwako bro, ndo kitu ninachokizungumzia.
Siku ukikutana naye muulize hilo swali.
Nilishawahi kumuuliza pia.
Alikujibu vipi?
Aliniambia bado mko poa tu, yani maisha mengine yanaendelea na vitu vingine.
Basi kama amesema hivyo basi ndio ujue tuko poa. Ukiona iko wazi, mvua ikiwa inanyesha haijifuniki.
Inajifunika.
Mvua ikiwa inanyesha si iko wazi, lakini mvua ingie iko wazi.
Pale juu.
Mvua inanyesha pale haingii na iko wazi mvua. Sasa jiulize inajizuia vipi?
Yes, kutoka maeneo fulani vya Migo Migo Magomeni kwa wajanja kabisa. Leo tumekuja tena kumtembelea mnyamwezi wetu ambao tukifanyaga naye kitu lazima kiwe kitu. Si mwingine ni Sharo wa Insta, kijana mpambanaji sasa hivi anaitwa Rich Kid, ambaye ni kijana ambaye amefanya makubwa sana. Ukiachana kwenye masuala ya mavazi, amefanya mambo makubwa sana mpaka watu wanatuma ma comment, kwa nini jamaa si wetu anafanya kazi ya music? Tutasema oya, tulia kwanza. Si mwingine ni Sharo wa Insta, hapa hapa maeneo ya dukani kwake. Leo tunaenda kutisha naye tena Kaskazini TV, tuko na familia yetu kabisa. Mambo vipi mnyamwezi wetu?
Kama kawaida, Fresh kabisa.
Mzima? Damu yetu na wewe tuna imani kabisa imekuwa familia sasa hivi. Mambo yako mengi tunafanya pamoja na tunaona pia mafanikio yako makubwa Sharo. Kwanza tuanze tuzungumzie kwanza kwenye moja ya kazi ambazo unazifanya za masuala ya nguo. Tumeona kila siku unakuwa sana. Leo tumetembelea dukani kwako. Kuna duka lako lingine liko pale maeneo ya Sinza. Tunaona pia linafanya vizuri. Baba Levo pia ana support, tunaona pia Baba Levo anakubali pia kazi zako. Tuanzie hapo.
Ndo kama hivi mnavyoona juhudi kila siku tunaongeza ubunifu kwenye kazi. So ukiheshimu kitu ni rahisi sana kusogea. Kwa kama hivi unavyoona ubunifu kila siku tunafanya, kwa ndo maana matawi yetu yanazidi kukua zaidi. Yes.
Tutarajie labda kutakuwa na matawi mengine labda Mbeya nyumbani, tutarajie Dodoma, Morogoro, kwa sababu tunaona uhitaji umekuwa mkubwa sana kwenye upande wa mavazi na umekuwa ni mmoja mtu ambaye unavalisha watu wengi sana mastaa na watu wameshakuamini.
Kweli wananiamini na mimi nafanya nao kazi fresh, lakini kama tulivyoongea tutegemee matawi. Na sasa hivi tupo kwenye research, tuna mikoa karibu mitatu ambayo tumeshaipitisha. Nafikiri Disemba ndo siku ambao waga ndo kipindi ambacho waga tunafunga mahesabu. Kwa hiyo Disemba waga ndo tunapata jibu ni mkoa gani rasmi ambao tunaweza kwenda. Tushatembelea mikoa yote ambayo hiyo mitatu nilosema, siwezi kutaja ni mkoa gani na mkoa gani. Tushaitembelea kwa tushapata jibu sahihi, lakini Disemba ndo tunaangalia kipato chetu kinavyokuwa kinaruhusu. Kwa hiyo Januari ndo tunaweza kufungua tawi jipya.
Okay, kwa hiyo sasa hivi watu wa mikoani wajiandae kwa kitu chochote Sharo wa Insta anaweza akawapelekea.
Muda wote, anytime, kwa sababu imebaki kama miezi mitatu miwili. Kwa muda wote, saa yote wategemee mambo mazuri, wategemee ofisi mpya kwenye mkoa.
Umekuwa na mafanikio ya haraka sana. Watu wanasema kwamba Sharo ukimchukua kama vijana wenye mafanikio, tunaweza kusema kama mafanikio yako ni kama Diamond Platnumz. Unaizungumziaje kwenye upande wa mavazi, kwa sababu kuna wakina Vunja Bei, kuna wakina Frank Knows na wengine, na unafanya nao vizuri, uko nao karibu, ni makaka zako. Lakini tumeona mafanikio yako kama kijana mdogo yamekuwa makubwa sana.
Mimi nafikiri ni juhudi, yani hiyo ni juhudi na nguvu za Mwenyezi Mungu, ni juhudi kwa sababu mimi nina juhudi sana kwenye kazi bro, sababu bila Mwenyezi Mungu huwezi kufanya chochote. Mimi huwa namuomba sana Mwenyezi Mungu na juhudi zangu zimenifanya, yani juhudi zangu ambazo huwa napambana nazo nguvu kuweka kwenye kazi zangu, na ndo zimenifanya mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo yote tisa ni juhudi na nimefocus sana na kazi, ndio maana mnaona niko hapa na Bado sijaridhika. Kwa hiyo nyie kama mnaona mimi nimefanikiwa sana, mimi bado najiona wa kawaida sana na nahitaji mafanikio ya zaidi nilipokuwa hapa. Kwa hiyo bado naendelea kupambana.
Okay, wengi wamekuwa wakijiuliza Sharo, umekuwa sio mtu wa kulala. Yaani mara nyingi sana ukitoka dukani unakuta labda unajichanganya kwenye mavibe na watu na watu hivyo na vitu vingine, watu walikuwa wanajiuliza Sharo kwa nini amekuwa ni mtu wa kuvibe sana, sio kwa nini akitoka dukani akapumzike kwa ajili ya kuendeleza masuala yake ya biashara. Kwa nini umekuwa mtu wa kuvibe sana na mastaa na vitu vingine?
Sasa si unajua shughuli unaambiwa ni watu, alafu mimi watu ambao nahudumia ni ma celebrity. Kwa mfano anaweza akaja hapa GIGGY Money kanunua nguo, afu ana birthday yake, mimi nisiende. Kwa nakutana na shughuli sana kila siku, ila nalala vizuri kwa muda mzuri, kwa nahudhuria ofisini kama hivyo unaona niko ofisini kwa muda wote, nakuwepo sana ofisini. Kwa hizo mambo za usiku inatokeaga tu, lazima tuna enjoy. Unajua ikifika muda fulani tutaacha. Kwa hiyo bado tunaendelea sasa hivi na bado. Kwa hiyo yani naona kama sasa ndo kwanza tunazaliwa kwenye swala la bata. Kwa hiyo bata nitakula sana.
Okay, kuna watu wanasema Sharo sio mtu sana aliyekuwa ukaribu na ALIKIBA, na watu wengi wanaizungumza hilo mara nyingi sana.
Yes.
Hata sisi waandishi tunakuwa tunajiuliza kwa nini hauko sana karibu na ALIKIBA, lakini umekuwa karibu sana na Diamond na Harmonize na vitu vinginevyo, Ibra na wasanii wengine. Umekuwa hauwezi sana kumzungumzia ALIKIBA, kuna nini?
Cha kwanza kabisa sina tatizo lolote na ALIKIBA. Na ni bro, ni msanii ambaye namu appreciate, anafanya vizuri sana. Chingine, ukaribu unatokana na mtu, mawasiliano yenu. Mawasiliano ndo yanafanyia muwe karibu sana. Hao wengine ambao unaona niko nao sana karibu, yani ni kwamba nawasiliana nao sana na ni wateja wangu sana. Kwa mtu kama ALIKIBA inatokeaga naagizaga nguo sometimes, ndo kama hivyo. Kwa ila sio mtu ambaye niko naye sana Bennett kivile karibu sina nini, hapana. Kwa hao wengine unaona niko nao karibu, nafanya nao sana kazi. Ndio maana niko nao karibu sana. Kwa ndo hivyo tu, yani sio kwamba eti kwa sababu sipo naye karibu hapa mkajua tuna ugomvi, hapana. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na msanii yote. Yes.
Umekuwa sio mtu wa kuanika sana mahusiano yako, alafu sio mtu wa kupenda kiki. Iweke sawa hii. Wengi wanajiuliza kwamba huenda Sharo hataki kuonyesha mahusiano yake kwa sababu hapendi pia kujichafua na vitu vingine au kumchafua mtu wake aliyokuwa naye. Sijawahi hata kumuona hata siku moja kwenye sehemu tunaweza kukutana kwa sababu bwana huyu shemeji yako, na mara nyingi nakukuta mwenyewe.
Nafikiri ni msimamo na nilivyojiwekea. Mimi nimejiwekea kwenye maisha yangu kama akaunti yangu ya biashara ni kwamba nionekane mimi, biashara yangu na vitu vingine. Sitaki kutumia jina langu kwa kupitia wanawake. Hapana, jina langu nataka nilitumie kupitia biashara yangu. Ndio maana kila siku unaona sio post sana wanawake sio nini, hapana, maisha hayo sina. Kwa maisha ya mapenzi naekaga private kidogo, kwa siwezi kuweka mapenzi kwenye mtandao wa kijamii. Yes.
Sharo, tuzungumzie birthday ya jana ya Gigy ambayo ilikuwa ina vibe kubwa sana pale, na tuliona moja ya mtu ambao ulikuwa uko karibu sana na Gigy, Baba Levo na vitu vinginevyo, na birthday ile happen vizuri sana. Ulikuwa ni wewe. Hebu tuiweke sawa birthday ya jana ilikuwaje?
Jana in short ni tuli vibe sana, tuka enjoy, tumeenjoy in short. Kwa hiyo GIGGY Money alizaliwa siku nzuri ya Jumatano ya jana, so tuka enjoy, tumeenjoy kwa sababu GIGGY Money ni rafiki yangu sana wa karibu na ni ndugu yangu pia, ni kabila moja wote Wanyakyusa. Kwa hiyo ndo maana ilivyokuwa imefika birthday yake kanishtua mapema, bro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lazima uhudhurie. Nikamwambia ni hiyo sio ya kukosa, lazima niwepo na mimi ndo nitakuwa kama main character. Kwa hiyo nilikuwepo pale, tumeenjoy, tulikuwepo kina Baba Levo, kina Whozu, wasanii kibao, kina Baddest, watu wengi walikuja kumsupport. So tulikuwa pale, aka preview video yake ndani mo kuna mipira mipira imehusika humo, kuna mpira wangu pia ule wa kufunuka.
Kufunuka niliona mweusi pale dukani na vitu.
Uliona
Yeah. Mimi kana ufananisha nikasema hii gari kama ya Sharo hii.
hata juzi unaona amepost post kama nini wanafanya fanya mavurugo ya supermarket. Ule ni mpira wangu, kwa nimeamua kusupport my sister, maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee.
Yes.
Sharo, umekuwa pia ukisupport vijana wengi behind, lakini tusiwataje. Kwa nini usisupport kwenye muziki direct? Ukawa kama ukafungua label labda ya Sharo?
Mimi kwenye mziki siwezi kufungua lebo kwa sababu moja tu. Mimi nataka nifungue biashara zangu za mavazi ziendelee kukua, sio mziki. Mziki mimi na support, ila sitaki kuingia mkataba na mtu yote wala sitaki kufungua kampuni. Mimi kwenye mziki nipo kwa sababu ya kusupport, afu na kwa sababu ya kuvaa, kuonyesha kwamba bana tunavaa hivi tunapendeza hivi. Ndio maana kila siku huwa ukinikuta lazima unikute na nguo mpya, nimependeza zaidi hata ya wao. Yes, kwa kwenye swala la kuwekeza kwenye mziki mimi hapana. Mimi nawekeza kwenye biashara yangu.
Yes.
Nilijaribu kupitia kwenye page yako Sharo, nimeona umepost ukiwa umetupia unyunyu. Unaona tukizungumza unyunyu ni mvuto sasa hivi kwa watu wengi, ndio story ya mjini hapa, jezi ya Yanga. Ni shabiki wa Yanga mkubwa sana Sharo.
Yes, nashabikia Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga damdam.
Jana mmetangaza ubingwa na mlifanya kitu kikubwa sana na Mayele amekuwa ni mmoja wa mchezaji ambaye sasa hivi akizungumziwa kwa upana zaidi. Timu yako ya Yanga unaiona wapi baada ya msimu huu?
Cha kwanza niseme Yanga imejipanga. Ndio maana sasa hivi mnavyomuona hata Haji ye mwenyewe amekuja kwa mashambulizi makubwa sana, na ndo mtu ambaye nitakiwa tumshukuru sana wana Yanga kwa sababu ndo mtu ambaye amekuja kuifanya Yanga imechange kabisa kutoka 3% mpaka 20% huko. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye Haji tuseme ni mtu fulani ana thamani sana kubwa pale Yanga na mchango mkubwa.
Sharo, mimi kuna issue ambayo siku ile ya birthday ya Baba Levo mimi nilikuwa karibu sana na wewe pale, na mara ya mwisho kabisa unaniaga unaniachia mambo bwana mdogo wangu nauli na vitu vinginevyo, mimi naenda zangu bichi kidimbwi. Nilikuwa namuondoka na Zie. Tukawa tunajiuliza na mdogo wangu Naris, bwana mbona kama sielewi hapa, afu Zie alikuwa kama amezima hivi.
Mimi nilikuwa nampeleka nyumbani kwake.
Ulikuwa unampeleka nyumbani kwake, kati uliniambia unaenda naye kidimbwi ndugu yangu.
Sasa kidimbwi yeye anakaa Mbezi kwa sababu mimi nilikuwa namsogeza.
Sharo, lakini kwenye gari haukuondoka peke yako, ulikuwepo wewe, Zie na wengine ambao tulikuwa nao. Nadhani Sharobaro aliondoka na gari nyingine kabisa.
Mimi nilikuwa mimi Cute na meneja wake. Kwa hiyo Z mimi nilikuwa nampeleka nyumbani kwake kwa sababu anakaa njia ya Mbezi, ndio maana nikasema twenzetu na kidimbwi, anakaa njia kule kule Mbezi.
Shalo, mbona kama unataka kutuficha hapa ndugu yangu, kuna kitu kinaendelea, lakini unataka kusema kwamba ulimpeleka nyumbani tu Shalo?
Hamna Z. Nilimpeleka nyumbani mimi Z ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni rafiki yangu wa karibu sana, ila rafiki yangu wa karibu sana, matatizo yake.
Kabisa.
Akipata matatizo muda wote mimi na uwezo wa kuyasolve.
We
Matatizo kwenye shida na raha, ni sisi ni watu ambao wa karibu kwa miaka mingi, tunajuana miaka karibu 5 nyuma. Kwa
Shalo, dada yako wewe hapo ni Gigi bwana, mnatokea nyumbani, Zie sio nyumbani kwenu.
hata kama sio wa nyumbani kwetu, lakini Z nimejua naye kabla ya GIGGY Money. Kwa hiyo Z ni kama familia yangu, ni ndugu yangu wa karibu. Akipatwa na tatizo lolote mimi nalivaa. Hata video zake. Kwanza sasa hizi mimi na mwenyewe nataka bora niwekeze mziki kwa Zee Cute, kwa sababu Z ni mtu ambaye tumejua na kitambo na anafanya vizuri, anaimba vizuri. Kwa hiyo ni msanii ambaye mimi namuona mbali. Kwa hiyo bora hata baadaye ukiniambia hilo masuala ya kuwekeza wekeza, nitawekeza kwake.
Kwa Zie.
Yes, naweza nikawekeza kwake.
Hakuna kitu kingine lakini zaidi ya kuwekeza tu.
Hamna kichengea chochote, ila nitawekeza, nitajaribu kutia mzigo wangu pale, msanii wangu aende kabisa.
Sawa. Tuzungumzie, tunaona sasa hivi ile familia yako ambayo tulikuwa tunaipenda tukiona muda wote wewe na MARIOO, tunaona kama kuna chemistry, kuna heshima pia inarudi kwako. Tuzungumzie kwa MARIOO.
Uko no comment.
Wewe ni kama baba unajua Sharo, na umefanya vitu vingi sana kwa MARIOO. Tunajua pia kuna vitu vingine behind hatutakiwi kuviweka kwenye kamera. Zungumza chochote, tunaona pia kijana anakuwa sasa hivi na vitu vinginevyo, mashow, manini, ma management mengine na vitu vinginevyo.
Labda nikwambie tu neno moja, ni mshikaji. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kafanya vizuri sana. Tumetoka mbali. Kwa basi ni hivyo tu vinamtosha nafikiri.
Kutoka mbali na sehemu alikofikia kwenye mchango wa Sharo, kuna kitu ndani yake. Lazima brace itoke kwako bro, ndo kitu ninachokizungumzia.
Siku ukikutana naye muulize hilo swali.
Nilishawahi kumuuliza pia.
Alikujibu vipi?
Aliniambia bado mko poa tu, yani maisha mengine yanaendelea na vitu vingine.
Basi kama amesema hivyo basi ndio ujue tuko poa.
Anyway, leo kuna birthday ya Vunja Bei pale maeneo ya Sinza. Tunaamini pia wewe ni kijana wake na ni moja ya mdogo wake ambaye anakubali sana. Hata tulivyofanya naye moja ya interview anafungua duka la Too Much Man, alikuzungumzia, alikutaja kwamba angalia mdogo wangu kama Sharo na vitu vinginevyo. Tuiweke sawa hii birthday ya leo.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Kwa wafanyabiashara tunasema inspiration wetu. Kwa sisi kwenye upande wa biashara, mimi naweza kukwambia yule kidogo ndo mtu ambaye anatupush, yani ukiwa ukimtoa Vunja Bei unaweza kanifuata mimi, kafuata mtu fulani, kafuata mtu fulani. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye inspiration sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu, aendelee kupambana na tuinspire vijana, umri wake ulivyo pale, aendelee kuwepo miaka 800, kwa sababu mtu ana maduka karibu 10 mikoa tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anatakiwa apewe pongezi kubwa sana. Kwa hiyo sio kazi ndogo, kwa sababu mimi najua nafanya biashara, maduka yangu tu mawili haya matatu yananipasua kichwa. Kwa hiyo sio kazi ndogo, kila mtu mpaka amefanya uwekezaji mkubwa wa design hiyo, anatakiwa apewe appreciate, sio mtu ambaye amwekee kinyongo hata siku moja.
Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, ampe maisha marefu sana. Nimemuishi bwana, nimemweka Insta story kwa sababu siku wakati nafanya interview kuna kipande nilimzungumzia, kile kipande nimekichukua nimekipost.
Kakiweka.
Basi.
Okay, hapo hapo kwanza kwenye video ya Gigi ile, gari yako kutumika, labda kulikuwa tuna ukiachana na love ya wewe na dada yako na vitu vinginevyo, watu wanajiuliza maswali, kwa nini ilitumika gari yako? Kuna magari mengi sana Sharo, unahisi mpira wako ndio ulikuwa bora zaidi kukaa kwenye ile nyimbo ya kifahari?
Ya kifahari. Ya kifahari. Nadhani sijui ukizungumzia katika magari ambayo wanao vijana hapa Bongo, lile hakuna. Lile hakuna, ile gari langu la kitofauti la kipekee. Hakuna, ni ushakuona wapi gari kama lile? Mimi nishakuona nalo lile gari mara mwisho nimeona Lava Lava, lakini tofauti na la kwangu. Mimi la kwangu ni verified. Nimetoka South Africa, ile gari ni hatari anavyoliona. La kinyama ni tofauti.
Nakumbuka siku ile unazindua duka lako pale, ulikuja nayo, watu walishangaa sana.
Ya lazima waishangae. Yaani ile gari ndio gari ya kwanza ambaye ukiona iko wazi, mvua ikiwa inanyesha haijifuniki, mvua ikiwa inanyesha si iko wazi, lakini mvua haingii pale.
Inajifunika. Pale juu.
Iko wazi, mvua inanyesha pale haingii na iko wazi mvua. Sasa jiulize inajizuia vipi?
Sawa sawa. Sharo, mimi nataka tuizungumzie hii issue. Tulijaribu kupiga story na Isa Azam pale maeneo ya birthday ya Baba Levo, alizungumzia mengi sana kuhusiana na ukubwa wa Diamond, na wewe pia ulikuja ulizungumzia ukubwa wa Diamond. Kitu gani unahisi labda Diamond kila siku kinaendelea kumjenga, watu wakimzungumzia kinamkuza au kinaendelea kumharibia CV yake?
Taasisi. Nyie nini ile mnahitaji ile nini mtu ukiwa na TV kubwa nini ni kampuni ile sasa kama taasisi ndio inamfanya Diamond anakuwepo hapo alipo.
Ni taasisi.
Yaani alicheza sana kutumia akili, alitumia sana akili kufungua taasisi. Taasisi ndio inamfanya leo awepo na atakuwepo kesho mpaka kesho kutwa. Watakuja watu watapita, yeye atakuwepo kwa sababu ana taasisi. Hamna kitu kikubwa kama ukipata watu wa kukuzungumzia. Ameajiri watu karibu 100. Sasa wewe mtu ana watu 100, kwa nini? Akilala watu wanazungumza. Akifanya hicho watu wanazungumza, akifanya hicho watu wanazungumza. Kwa hiyo yule ana taasisi, ndio kitu ambacho nitakiwa ukijue na ndio kitu ambacho ana utofauti na wasanii wengine wote, utofauti wake ana taasisi. Ndio maana ni kama vile wa Clouds, Wasafi. Kwa hiyo ukizungumzia Wasafi ni Diamond. Ndio maana anadumu. Yaani taasisi ni kitu kikubwa, uwekezaji. Yaani hata wewe ukitaka usife njaa, ukipata hela yako labda kiasi kadhaa, kajenge. Afu pangisha nyumba, utaona kama utakufa njaa. Huwezi kukosa njaa tena. Kwa hiyo ana taasisi, ndio maana kila siku anazungumziwa na atakuwepo, atakuwepo na ataendelea kuwepo miaka 800.
Kuna kauli yake alisema, msio tu mnanizungumzia mimi peke yangu kwa sababu kuna watu wengine mnavyonizungumzia mimi sio kwamba mnanishusha. Unahisi nini alikiona?
Yaani ilifika sehemu sasa kila mtu anamzungumzia Diamond. Na lazima umzungumzie kwa sababu ana taasisi. Ndio maana tumerudi kule kule tena kwenye taasisi. Ana vipindi, ana nini, vipindi vya mchana, asubuhi, jioni, lazima umzungumzie bwana bosi wako. Hata ungekuwa una kampuni, wewe una kampuni yako kubwa au umeajiriwa kwenye kampuni, afu bosi wako ndo amekuajiri wewe. Una vipindi labda 7 kwenye kampuni yenu. Katika vipindi 7 kipindi kimoja mtu muongelea bosi. Lazima. Kwa hiyo yule ana taasisi, ndio maana inafika sehemu naye anachoka. Kiasi tunaongelewa mimi kwa nini? Sasa haiwezi kupingika, ndo tayari inabidi aongelewe tu. Yes. Hii ni kuwashukuru mashabiki zangu ambao wananishabikia na ambao wananisupport, wateja wangu. Yaani ndio hivyo tu, ni jambo la kuwashukuru ambao wanasupport ofisi zangu. Afu pia ulivyoniambia neno kama hilo, naamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechangamka sana kutumia mtandao wa kijamii. Na posti sana Sinza huku wapi, napendeza mwenyewe. Kwa hiyo nafanya update sana kila siku. Kwa hiyo ndio maana unaona nimeshika chat kama hiyo. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wateja wangu na wanaonisupport, wakubwa wangu na mashabiki pia, kwa sababu mimi tayari pia nina mashabiki ambao wananishabikia na nina wateja pia. Kwa hiyo wote nawashukuru kwa upendo wao, waendelee kunisupport kama hivyo. Yes.
Okay, Sharo, neno lolote labda kumalizia kuhusiana na timu yako pendwa kabisa Yanga. Sasa hivi naona mmeshatangaza ubingwa siku ya jana na mmeniambia hapa kabisa na kombe lenu lingine mnaenda kulichukua.
Kuhusu Yanga hadi sijui nisemaje hadi.
Una furaha kubwa sana.
Kauli yetu mpya ambayo tumeshachukua kombe, kauli yetu ni mabingwa wa ligi kuu.
Kabisa.
Kwa sina neno lolote la kuambia, sisi ni mabingwa wa ligi kuu.
Yes, tumemaliza tu.
Tumeua. Okay, unaweza ukawaaga basi wananchi wa Tanzania.
Wasiache kunifuatilia, wasiache kukaa kwenye peji yangu kufuatilia, follow peji yangu SHAROBARO wa Instagram TZ, na kuna peji mpya ambayo tunaitumia Sinza Shalo Outfit Sinza. Wasiache kufuatilia, wa nini watu follow pale. Pia waje kwenye linki zenu za Kaskazini Mix, waangalie interview kama hii, inafundisha vitu vingi, ina maudhui mazuri. Kwa waendelee kutufuatilia, wasiache kwa sababu wao bila sisi, bila wao sisi hakuna kitu. Kwa hiyo waendelee kutusupport, tusapotiane, maisha mengine yaendelee. Yes.
Ya, nilikuwa na mnyamwezi wangu Shalo, naamini tukifanya kitu kinakuwa kitu. So usiache kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazini TV. Nilikuwa hapa Baba Taya, ni wananiita Baba Ta, AK behind the camera niko na Rich Cash X na Norris ametisha sana kwenye kuleta hii exclusive kutoka hapa Magomeni kwenye duka la Shalo Insta baby. Nakwambiaje, usisepe.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix, usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mix.
Cho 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 cho. Kama ka kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazini Mix. Usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.